Tulikuja na mfumo huyu wa BPS, bulk procurement, ili kuweza kuaddress tatizo mambo matatu. La kwanza, upatikanaji wa mbolea ile ambayo tunaitaka inayoendana na mahitaji yetu, appropriate fertilizer. Lakini ya pili, bei, si ndio? Bei iwe ni reasonable kwa kutumia economies of scale. Ukiagiza kwa wingi kwa pamoja, bei itashuka. Lakini nyinyi mashahidi, bado bei hazijashuka sawa sawa. Na kwenye makongamano mbalimbali mnasema gharama nyingi za mbolea zinatokea bandarini, kuanzia pale kwenye bandari pale kwenda mnapoanza kufanya rebaking, sijui kushusha kufanya nini. Na nimeenda pale bandarini nikaangalia ile mbolea inavyoshushwa, nikaona hapa kweli ni gharama, maana kile kijiko mpaka kimalize meli kushusha. Yaani hapo kwa kweli tuko mbali. Kama ni kwenda mbinguni, huo mlango wa mbinguni sijui tutaukaribia lini. Lazima tubadilishe. Mimi nimeangalia nchi nyingine wenzetu wanapofanya kwenye hivi viwanda wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana. Sasa tunahitaji je, sasa mtendaji mnaniambia DAP ndio tunaagiza kwenye procurement, kwenye bulk procurement na urea. Mbolea zile zingine tatu, maana tulikubaliana mbolea tano hazipo. Fanyeni utafiti muone huu utaratibu unatosheleza, huu wa bulk procurement unatosheleza. Lakini la pili ambayo sijafurahia, na mwaka huu ndo nimelijua vizuri, sijalifurahia. Mnatangaza tenda, watu wanakoti, anapatikana supplier, alafu mnasema ni kwa mahitaji haya, mahitaji mengine tena tunatangaza huku, yote ya nini haya? Why not? Kwa nini msitangaze tenda ya mwaka mzima au na supply in lots kufuatana na demand? Kwa nini siwe hivyo? Kila siku tenda tenda tenda, au ndio mnapopatia hela kidogo eh? Mimi sioni, I don't see the logic. Yaani tunatangaza tenda, ikiingia tena tunatangaza nyingine tena. Ya nini? Tangazeni tenda kwa mwaka mara moja. Supplier akipatikana tunamwambia first utaleta kiasi hiki. Tukiona kinapungua tunampa order. Lete tena nyingine kiasi fulani. Lete tena nyingine kiasi fulani. Kwa nini mnataka kila wakati muendelee kutangaza tenda? Za nini? Unajua kwanza kutangaza tangaza tenda nako ni ujima. Ni kwa sababu yani hatuna uwezo. Mbona nguo hatutangazi tena? Mbona zimejaa Kariakoo, zimejaa kila kona? Ni kwa sababu hazipatikani za kutosha na bei zinakuwa juu, ndio maana mnasema tunataka tenda. Mimi nadhani hebu kama wataalamu kaeni chini muangalie, shaurianeni what is the best practice mnaweza tukaifanya. Using'ang'anie tu mfumo mmoja tu. Mimi nimesikitika sana, maana nilipo saini mara ya kwanza nikatangaza bei, wakaniambia ni kwa roti hii ambao wamesupply, nyingine tena itakuwa na bei yake. Mimi nataka nikisema bei hii na uhakika mwaka huo wote unakwenda. Kwa hiyo hebu lifanyeni kazi ili mliangalie, muone mnaweza kufanyaje. Lakini tunataka wenye viwanda nyinyi, kwanza lazima mjisajili kilimo, tuwajue wote vizuri, lakini pia msajiliwe na mamlaka zinazohusika. Mimi nimesikitika, jamaa mmoja hapa ananiambia, unajua sisi tatizo ni mtaji. Hao wa benki hao wamesema wameishiwa hela. CRDB mmeishiwa hela.
Zipo mheshimiwa.
Eh? Au hawakopeshi?
Zipo mheshimiwa.
Au mpaka mwaconvince mpaka yale masharti yale. Maana sisi mikopo yetu asilimia ngapi? 14, 15 mpaka 20. Asilimia 20 ukikopa kwa miaka 4, maana mkopo huu unalipa mara mbili. Sasa that is not business.